Na mtazamaji, afueni kubwa kwa Kawira Mwangaza kutokana na jinsi ambavyo mahakama iliweza kutoa uamuzi dhidi ya wabunge wa eneo la Meru kumtoa mamlakani kwa kuwa kama gavana wa kaunti ya Meru, kwani gavana wa Machakos Mheshimiwa Wavinya Ndeti ameweza kuvunja ukimya huku akitoa pole kwa Kawira Mwangaza, huku akiendelea kumwahidi kwamba wadhifa wake kuwa gavana kaunti ya Meru ataweza kurejesha kwa njia moja ama nyingine. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, gavana huyo wa kaunti ya Machakos Mheshimiwa Wavinya Ndeti ameweza kumzungumzia Kawira Mwangaza huku akibaini kwamba kile walichoweza kukifanya wabunge wa eneo la Meru hawakufanya jambo sahihi, kwani sote tunafahamu kwamba Kawira Mwangaza pamoja na Wavinya Ndeti waliweza kujivunia ushindi wao kutoka katika uchaguzi ulioweza kupita, jambo ambalo liliweza kutarajia kuleta manufaa makubwa katika eneo la Meru, ila kaunti ya Meru haijaweza kuwa na manufaa yoyote kuanzia gavana Kawira Mwangaza kupewa jukumu la kuongoza kaunti hiyo. Hivyo basi wabunge wa eneo ama kaunti ya Meru waliweza kuamua kumnyang'anya mamlaka ya kuwa gavana katika kaunti hiyo ya Meru, jambo ambalo Wavinya Ndeti hajaweza kulikubaliana nalo kamwe. Je, mtazamaji wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na kauli hii ya Wavinya Ndeti?